Kutokana na maji ya kueleweka na ardhi yenye rutuba ambayo inaunda Mbarali yenye kilomita za mraba 16,000. Kilomita 10,000 ni hifadhi ya Ruaha, kilomita 1,000 ni hifadhi ya Mpanga Kipengere, na kilomita 5,000 ndio hizi tunazofanya kila kitu, ufugaji, ukulima na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kumekuwa na wimbi kubwa la watu kutoka sehemu mbalimbali kuja Mbarali kutokana na sifa hizo. Lakini pamoja na yote hayo, wakati wa ukoloni mwaka 1910 Mbarali yote ilikuwa ni sehemu ya hifadhi. Lakini watu wameendelea kuja Mbarali, hifadhi ikaendelea kupungua. Nafikiri kama sikosei, mwaka 2008 ikapitishwa government notice ya hifadhi ya kwanza. Lakini tumekwenda, watu wameendelea kuvamia, kupanua mashamba, kulima na kufanya kila kitu. Na mwaka jana imetoka government notice 754. Yote hii ni kulinda hifadhi. Hifadhi hii ni muhimu sana kwa sababu mabwawa ya Mtera, mabwawa ya Kidatu, yote asili ya maji yao ni mto Ruaha kwenye hifadhi ya Ihefu. Lakini asilimia 15 ya maji ambayo yatatumika kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere yanatoka hapa kwetu katika bonde la Ihefu. Kutokana na hali nzuri hii, wafugaji wengi wamekuwa wakileta ng'ombe huku kwenye bwawa la Ihefu. Na hao wafugaji sio wafugaji wadogo, ni wafugaji wadogo wadogo na wengine ni wakubwa sana. Lakini wakulima wengi wamekuwa wakilima katika bonde la Ihefu, na wakulima hawa wana nguvu ya fedha. Sasa katika kulima huko ikagundulika kwamba tunahitaji maji, tunahitaji hifadhi. Kwa hiyo ikapita hii government notice ambaye ili hasa hasa ni sehemu kuu mbili, inaitwa Madibila Phase 2 na Mnazi. Hii Madibila ya Phase 2 ilikuwa kama hekta 5,000 na kitu. Kwa hiyo ikaonekana hizo ni wetland ambazo ni lazima ziachwe kufanyiwa shughuli za kibinadamu ili maji yaendelee kutiririka na kupatikana na yaende kwenye mabwawa yetu ya umeme na yaweze kutumika kwa Watanzania wote milioni 61. Kwa hiyo jambo hili limesababisha vita kubwa. Hawa watu wenye nguvu za kifedha za kulima na kufuga wamekuwa wakitumia majukwaa mbalimbali kutaka kuonyesha kwamba Mbarali si salama, watu wananyanyaswa, watu wanapigwa, na wakati mwingine wanatumia vitu kama media, wanatumia forum za kisiasa wakati mwingine huko kwa vyama shindani, lakini wanatumia NGO. Kati ya tarehe 19 mpaka 22 tulikuwa na ugeni wa World Bank. World Bank baada ya kusikia tuhuma hizo kupitia kwenye Auckland Institute, wakatuma watu kuja kuona, je, kinachosema ni kweli? Wale watu wamekuja hapa, wamekaa siku tatu, wamezunguka kwenye vijiji ambavyo ilisemekana watu wanahamishwa kwa nguvu. Lakini katika wrap up, hitimisho ya ziara yao ambapo tulikutana pale mkoani, yaligundulika mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, wenyewe walisema hakuna mtu yoyote aliyehamishwa kwa nguvu mpaka sasa hivi. Jambo la pili, waliona maisha yanaendelea kule vijiji walivyotembelea, na serikali inaendelea kutoa huduma muhimu ikiwemo umeme, maji, shule, zahanati na kutengeneza barabara pasipo matatizo yoyote.
Labda niseme tu yale maamuzi ya kupunguza hizo kilomita za mraba 408 yamepunguza sana idadi ya vijiji ambavyo vilikuwa ndani ya hifadhi kwa kulingana na GN namba 28. Kwa hiyo maeneo mengi yameachwa. Kulikuwa na vijiji zaidi ya 20 na naweza kusema 27 zilikuwa zina na vitongoji vingi vilikuwa vinaguswa. Kwa hiyo kwa GN mpya ya hifadhi maeneo mengi yameachwa na tumebaki na vijiji vitano ambavyo ni Madundasi, Iyala, Luhanga, Iyala, Madundasi, kwa Msanga na Kilambo. Hivyo ndio vijiji ambavyo viko ndani ya hifadhi na mazingira yao kwa kweli yako ndani ya hifadhi na hivi hata ungetaka kufika maeneo haya ukishaanza mvua kufika huko ni ngumu kwa sababu ya miundombinu, hakuna barabara, maeneo yanajaa maji. Na mwaka huu pia tulikuwa na kesi ya maeneo ya kujaa maji kabisa, tukaombwa na mamlaka ya wilaya tuende kujaribu kwa watu waliokuwa kule kuangalia hali yao ya usalama, kwa sababu maeneo yalijaa maji sana kufikiki. Lakini niseme maeneo haya pia ni maeneo kwenye mfumo wa ekolojia Usangu. Mfumo wa ekolojia Usangu na maeneo makubwa mawili au mbuga kubwa ambazo ni muhimu kwa mto Ruaha Mkuu. Mbuga ya magharibi na mbuga ya mashariki. Mbuga hii ambayo tunazungumzia vijiji vitano vipo ndiko upande wa magharibi, ambapo maji yakijaa huenda taratibu, tiririka taratibu kwenda mbuga ya mashariki ambayo ndio kwenye Ihefu, kwenye mto Ruaha unaanzia. Kwa hiyo wakati mwingine ukikosa muunganiko mzuri unaweza kusema hawa mbona hawako kwenye eneo oevu, hawa hawana umuhimu, wako mbali sana na chanzo cha mto Ruaha. Lakini ukweli kwamba mto Ruaha unapata maji yake kutoka mbuga hii ya magharibi ambayo hujaza maji yake, utiririka taratibu, na kuna kaeneo kama Kashingo anaitwa Nyaluhanga Constriction. Hapo ndio maji hupita taratibu yanakwenda Ihefu. Ihefu ndio mto Ruaha unaanzia. Kwa hiyo bila huku maji kujaa huku, uwezo ukapata maji kwenye eneo la Ihefu ambako mto Ruaha unaanzia. Kwa hiyo maeneo haya yamebaki ndani ya hifadhi na ni maeneo ambayo kulingana na maamuzi yale ya baraza ya kamati ya mawaziri ilionekana lazima yaendelee kubaki ndani ya hifadhi. Lakini ukweli ni kwamba sisi tunaendelea kusimamia hifadhi na hadi sasa watu wapo ndani ya hifadhi wanafanya shughuli zao, hakuna aliyehamishwa, wanaendelea na maisha yao kawaida, kwa sababu tunafahamu kwamba serikali itafanya maamuzi yake. Kama wataondoka basi itafanya maamuzi, lakini kwa sasa hivi maelekezo tuliyopewa sisi ni kwamba hawa wananchi waendelee na shughuli zao, japokuwa wako ndani ya hifadhi. Pale hatutekelezi sheria za hifadhi kwa sababu wanaishi, wanalima, wanafuga mifugo yao, wanafunzi wanaenda shuleni, wanaendelea na maisha yao kama kawaida, na hadi hapo serikali itakapoamua kwamba labda waondoke, basi sisi tutakuwa tayari pia kutekeleza kulingana na maamuzi ya serikali.
Hapa tulipo ni kijiji cha Madundasi ambacho ni miongoni mwa vijiji katika kata ya Ruhanga. Hii ni ardhi ya kijiji kwa mujibu wa sheria ya ardhi. Kwa hiyo ardhi ya kijiji kama itabadilishwa kwenda kwenye tumizi mojawapo, kama ni la hifadhi mfano, kwenda kwenye kundi lingine la ardhi kama ardhi ya hifadhi, kuna taratibu zake huwa zinafanywa kwamba kundi hilo moja linahamishwa kwenda kwenye hilo kundi lingine. Lakini pia kama kunaonekana kuna umuhimu wa hifadhi katika hiyo ardhi, taratibu zipo za ardhi, sheria, kanuni na miongozo inayoelekeza ni namna gani hiyo ardhi iweze kutwaliwa. Lakini hadi hivi sasa tunavyozungumza, wananchi wa vijiji hivi wanaendelea na shughuli zao kama kawaida.
Mimi kama ni mwenyekiti wa kijiji Madundasi namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutuongezea maisha ya kubaki hapa mpaka leo tupo hapa kwa sababu ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sababu yeye ndo ametamka kwamba tubaki kulima hapa. Tuna mazao ya mpunga tunaendesha kama kawaida. Na sisi hapa hatujawahi kuambiwa lolote, japokuwa tuliambiwa kwamba tuko ndani ya hifadhi.
Baada ya kuja Kinana, nadhani ni tu alitumwa na rais kwamba utaenda watu wafanye shughuli zao, wafanye kazi zao. Kwa hiyo tukaendelea na kazi kutoka mwaka jana ile mpaka sasa tunaendelea na shughuli zetu za maendeleo ya kijiji kama kawaida.